Mahakama ya Usuluhishi wa Michezo CAS imethibitisha kupunguzwa kwa adhabu ya Paul Pogba kutoka miaka 4 hadi miezi 18 baada ya kubaini kuwa utumiaji wa dawa za kuongeza nguvu ambao vipimo vilionyesha kuwa alitumia dawa aina ya testosterone haikuwa ya kukusudia. Jopo lililoshughulikia kesi hiyo kwa kiasi lilikubali rufaa iliyowasilishwa na Paul Pogba dhidi ya adhabu ya miaka 4 iliyowekwa na wakala wa Italia wa kupambana na matumizi ya dawa za kusisimua misuli mnamo Septemba 2023. Kando na kupunguza muda wa kusimamishwa, pia ilibatilisha faini ya dola 5,486 sawa na milioni 15 za Kitanzania ambayo alipaswa kulipa. CAS ilizingatia uamuzi wake juu ya ushahidi na hoja za kisheria zilizotolewa na Pogba kuhusu kumeza dutu hiyo ambayo alithibitishwa kuwa nayo, ikibainisha kuwa haikutumiwa kimakusudi. Pogba aliitumia kimakosa dawa hiyo ambayo alipewa na daktari huko Florida. Kwa mujibu wa utetezi wa Pogba, daktari huyo anawatibu wanariadha kadhaa maarufu wa Marekani na wa kimataifa na alikuwa anafahamu wajibu wa mwanasoka huyo wa Ufaransa dhidi ya matumizi ya dawa za kuongeza nguvu mwilini kwa kuzingatia kanuni za dunia za kupambana na dawa za kulevya. Mchezaji huyo aliomba kufungiwa kwa miezi 12, akikiri makosa yake na kuwaambia jopo la CAS kuangalia kama ni kosa maksudi au tu uzembe. Hatimaye, mahakama hiyo ilihitimisha kuwa Pogba anashiriki sehemu ya lawama kwa kuwa yeye kama mchezaji wa kulipwa, alipaswa kuwa mwangalifu zaidi kwa mazingira, hivyo kumpa adhabu kidogo. Mchezaji huyo alipatikana na testosterone katika mechi dhidi ya Udinese msimu wa kwanza wa mwaka 2023-24 Serie A mnamo Agosti. Pogba alikata rufaa dhidi ya uamuzi huo, lakini mahakama ya Italia ya kupambana na dawa za kuongeza nguvu mwilini ilikubali asimamishwe, jambo ambalo lilithibitishwa na mwendesha mashtaka wa Kiitaliano wa kupambana na dawa za kulevya mwezi Februari mwaka huu. Baadaye, mchezaji huyo alipeleka kesi yake kwa CAS ambayo ilithibitisha kupunguzwa kwa adhabu hiyo, iliyotangazwa na mchezaji mwenyewe kwenye mitandao ya kijamii. Juventus kuvunja mkataba wake. Katika habari nyingine, tunajua kwamba Juventus wanataka Mfaransa huyo kuanza tena soka lake mahali pengine. Ana mkataba na klabu hiyo ya Serie A hadi Juni 2026, lakini makubaliano ya pande zote mbili yanaweza kuhitimisha mkataba huo mapema na kumruhusu mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 31 kusaini na klabu nyingine. Hii ni SAFi Sports, endelea kuwa nasi hapa.